Haya, kwa wadau wa Piga Kazi, kama jina linavyojieleza ni Piga Kazi. Hapa hakuna bla bla, hapa hakuna kupotezeana muda. Kwa hiyo kama unaona kuna nafasi imetangazwa, nasisitiza tena, ukiwa na vigezo, ukiwa na uwezo, unaruhusiwa kuomba. Na nafasi zote tunazotangaza wako vijana ambao wanaziomba na wanazihitaji. Kwa wewe ambaye unaona labda kiwango cha mshahara hakikuridhishi, sawa, kwenye Piga Kazi hatulazimishi, na kwenye shughuli zetu zote hatulazimishi. Tunachosema tu ni kwamba kuliko kukaa nyumbani bure unasubiri upate kazi ya mshahara unaotaka, ni heri ukaanza na ile mshahara mdogo ambao upo na fursa iliyopo, ili iweze kukuletea fursa nyingine huko mbele ya safari. Huo ndio ushauri wetu. Sasa bosi akishaleta ofa yake akasema mimi nahitaji kijana wa garden, nitamlipa 150,000. Yaani sisi tayari tumeshaongea naye kwamba ehe, uwezo wako ndio huo ndio huo. Tunapoiweka hapa tunajua yupo mtu tu ambaye atakuwa yuko anahitaji hii kazi, pamoja na udogo wa mshahara na wingi wa kazi ambao unaonekana, lakini yupo mtu ambaye anaona kuliko kukaa nyumbani bure, bora niende nikafanye. Kwa hiyo hao ndio wadau ambao ningependa tuendelee kufanya kazi pamoja, lakini zaidi sana tulianzisha hii Piga Kazi, maana yake unatakiwa kupiga kazi. Yaani utakachokipata ni kidogo na utakachokitoa ni kikubwa, ili kikutengenezee njia huko unakoenda uweze sasa kuanza kupata kubalance. Utafikia hatua ambayo utalipwa kitu kinachoendana na uwezo wako. Lakini kwa staili gani? Kwa sababu lazima uanze kuonyesha. Wakati mwingine unaweza kuonyesha hata kwa kuvolunteer, kwa kujitolea, ukaamua kufanya kazi, hulipwi hata shilingi moja. Lakini unachouza ni uwezo wako. Watu wakiona uwezo wako na kama uwezo wako unahitajika, kwamba kuna mtu anauhitaji, atakulipa tu. Sasa umejifungia nyumbani, hakuna anayejua unaweza kufanya nini. Unakaa unasubiri mpaka upate ule mshahara mkubwa ndio ujitokeze uende kufanya kazi. Utasubiri sana. Kwa hiyo karibuni sana wadau kwenye Piga Kazi, tuendelee kupambana. Kazi iendelee.